Ni wasaa mwingine tunakutana tena. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kulike video zetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali kupitia Run Tanzania. Mimi naitwa Zahara Abdallah.
Mikiki mikiki na harakati za kila siku za Faustin Basule zimemfanya kumtoa sehemu moja ya maisha na kumfanya kuwa nuru ya taifa. Ama kwa hakika mwenye kujaribu siku zote ni mshindi. Kabla hatujaendelea, kwa wewe ambaye unapenda kuandika vitabu mbalimbali ama ni mwandishi wa vitabu mbalimbali, pamoja na wewe unaipenda kusoma vitabu mbalimbali kwa ajili ya kujiongezea elimu, fuatilia Kalipa, download app yao kupitia Play Store. Pia fuatilia kupitia www.kalipa.co.tz.
Je, una maarifa unataka kuwafahamisha au kuwashirikisha ndugu, jamaa na marafiki? Cast Life Purpose Academy inakusaidia kuwafikia sio kwa urahisi au gharama nafuu tu, bali kwa wewe kulipwa kwa kulingana na unavyotaka.
Kupitia Cast Life Purpose Academy sasa utalipwa kwa kuwashirikisha elimu na maarifa ndugu, jamaa na marafiki. Hakuna kikomo cha malipo zaidi ya ukomo unaoweka mwenyewe.
Sajili sasa bure kupitia www.kalipa.co.tz au download app ya Kalipa kwa simu za Android.
Tunaendelea pale tulipoishia ambapo Faustin Basule aliondoka na Zebedayo Bayo kwenda kushiriki hayo mashindano, na baadaye Faustin alishinda nafasi ya pili. Cha kushangaza, alikataa kupokea zawadi kutokana na uzalendo alikuwa nao. Sababu ya yeye kutokupokea zawadi ni kukosekana kwa bendera ya nchi ya Tanzania, ili hali bendera za nchi nyingine zilikuwepo. Alikaa pale kwa muda mpaka bendera ya Tanzania ilipoletwa, ndipo akaenda kupokea zawadi yake. Usiku ulipisha mchana na mchana ulipisha usiku. Siku zikasonga na hatimaye mwaka 2001 Faustin alishiriki mashindano ya hapa nyumbani Tanzania kwa mara ya kwanza yaliyofanyika Kibaha, Dar es Salaam, na alishika nafasi ya pili kwa kushindwa na mwanariadha chipukizi ambaye ni John Yuda katika kilomita 21 na mita 10,000. Alishiriki Kyoto Half Marathon huko Japani katika kilomita 21 na kushinda nafasi ya pili. Lakini mwaka 2002 hadi mwaka 2003 hakushiriki mashindano yoyote baada ya kupata majeraha kwenye miguu yake. Mwaka 2004 alirudi tena kwenye mashindano ya riadha ambapo alishiriki mashindano katika kilomita 42 huko Ujerumani, ikiwa ni mara yake ya kwanza kushiriki mbio ya kilomita 42, na alishika nafasi ya kwanza kwa kutumia muda wa saa 2 dakika 10 na sekunde 8. Alipata medali ya goldi. Alirudi Tanzania Faustin na kwenda kushiriki half marathon Babati katika kilomita 21 na alishika nafasi ya pili, na baadaye aliendelea na mazoezi hadi mwaka 2007. Alishiriki mbio za Pressing Marathon huko Japani na Korea Kusini katika kilomita 25 na mbio zote hizo alishinda. Alishiriki pia Uturuki Marathon huko Uturuki katika kilomita 42 akashika nafasi ya 4. Mwaka 2008 Faustin alishiriki Dresden Marathon katika kilomita 42, alishika nafasi ya kwanza kwa kupata medali ya goldi na alimaliza muda wa saa 2 na dakika 13. Mwaka 2009 alishiriki World Championship huko Berlin, Ujerumani katika kilomita 42, alikuwa nafasi ya 48 kidunia. Hapa uwezo wake ulipungua kutokana na maumivu aliyokuwa nayo katika miguu yake. Hayo ndio yalikuwa ni mashindano yake ya mwisho na kustaafu riadha. Hakustaafu kwa kuwa amechoka au amezeeka, bali alitakiwa kuacha kutokana na maumivu aliyekuwa akipitia kwenye miguu yake. Wakati wote huo anakimbia riadha mpaka anastaafu. Alikuwa chini ya mwalimu wake Maximilian Irange na alikuwa amedhaminiwa na kampuni ya Puma. Kwa sasa ana mke na watoto na ni mkulima pia. Faustin Basule anawashauri vijana kupambania ndoto zao bila kukata tamaa. Haijalishi ni vikwazo vya namna gani unakutana navyo, hakikisha unaishi ndoto yako. Na hiyo ilikuwa ni safari ya maisha ya Faustin Basule katika mchezo wa riadha. Mimi naitwa Zahara Abdallah.
Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kulike video zetu kupitia Run Tanzania Initiative ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali.
Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kulike video zetu kupitia Run Tanzania Initiative ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali.